Asifiwe.
Amen.
Nakaribisha kila mmoja katika ibada ya siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ametujalia mimi na wewe tuwe katika ibada ili tuweze kusikia yale ambayo amekusudia juu ya maisha yetu. Tutajifundisha neno la Mungu, tutajifunza neno la Mungu. Asante, asante. Na nataka tujifundishe mafundisho ambayo tutaanza, tutaendelea nayo kwa muda, sababu ni ya muhimu na yanaathiri maisha yetu. Topic yetu ni wrong thinking. Wrong thinking, kuweza kuwaza vibaya. Na tutajifundisha mambo kuhusu wrong thinking, alafu baadaye tutakuja tuangalie mtu akiwaza vibaya, if a person thinks wrongly, how will it affect his life? Mtu kama anafikiria vibaya huwa inaathiri maisha yake namna gani? Kwa sababu mawazo huwa yanakuwa translated into actions, yanakuwa mawazo, yanakuwa maneno, yanakuwa matendo, yanakuwa tabia na inakuwa maisha. Bwana asifiwe. So ni chain ya mambo ambayo yasiposhughulikiwa vizuri yana affect maisha ya mtu. Na Biblia imeongea mambo mengi kuhusu vile mtu anafaa kufikiria. Na jambo la kwanza ambalo nataka tusome iko katika Proverbs 23 verse 7. Proverbs 23 verse 7. Zaburi 23 mstari wake wa 7. Biblia inasema, "For as he thinks in his heart, so is he. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you." Biblia inatuambia vile mtu awazavyo ndivyo alivyo. As a man thinketh, so is he. Na watu ukiwaona wanakuwa byproduct ya vile wanafikiria. Ukiona yale mambo ambayo mtu anafanya, matendo yake, tabia yake, inaweza kukuambia vile huyu mtu anafikiria, kwa sababu mawazo huwa yanawekwa kwa matendo na matendo yanakuwa maisha. Na kwa hivyo ni vizuri kabisa mtu awe na mawazo mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mawazo yake yakiwa mzuri yatakuwa translated kwa maneno mazuri na matendo mazuri na maisha mazuri. Mawazo yake yakiwa mabaya pia itakuwa translated, itatokea Kwa maneno yake na kwa matendo yake na kwa maisha yake. So what is wrong thinking? Wrong thinking is a belief system or opinion that run contrary to the prevailing mainstream of good thought. Ya kwamba ni ile imani ambayo mtu anayo na anajitengenezea katika mawazo yake ambayo itamfanya aendelee kuwaza kinyume na vile inastahili. Bwana asifiwe sana. Na ninataka kuongea kwa hii kwa sababu nataka tuelewe shida ya watu haianziangi mahali pengine, inaanzianga kwa mawazo. Shida ya watu wengi inaanzia kwa mawazo. In fact, hata ukianza kuwaza mtu mwingine ni mbaya, itaendelea mpaka akuwe mbaya, kwa sababu ni mawazo yako, na hayo mawazo ambayo unawaza na vile utaendelea kuangalia huyo mtu, utamtazama negatively, utamwangalia kinyume. Hata kama atafanya kitu mzuri, hakuna wakati utaona ni mzuri, kwa sababu mtazamo wako kwake ni mbaya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wrong thinking, kuwaza vibaya italeta wrong feelings. Mtu utaanza kujisikia vibaya, na nitawatumia mifano sababu nataka muelewe. Unajua, mtu akifikiria watu wengine hawampendi, hiyo ni kufikiri. Akifikiria hakuna mtu anampenda, kile atafanya, maneno yote yenye watu watakuwa wanasema na mambo yote ambayo itakuwa inafanyika, atakuwa anaiangalia kutoka negative side, hatakuwa anaona upande ya positive. Na katika hiyo hali atadevelop a feeling, a negative feeling, na hiyo negative feeling itapiga hatua imletee negative actions, aanze kuwaza na kutenda vibaya, kisha afike mahali iwe ni lifestyle. Hiyo ndio maisha yake. Hata anasema mimi ni mtu mbaya kwa sababu hakuna mtu ananitaka, sababu imekuwa lifestyle. Alianza kuwaza vibaya, ikasonga, akajisikia yeye ni mbaya, ikasonga, akaanza kutenda vibaya, ikasonga, ikawa ni maisha yake ya kila siku. So what causes wrong thinking? Ni nini inaleta kuwaza vibaya? Negative thoughts could occur as a result of distorted and unrealistic thinking. Negative thoughts could occur as a result of distorted and unrealistic thinking patterns. Nataka kusema ya kwamba mawazo ambayo ni kinyume inaweza tokea kwa mtu kwa sababu amepotoka na yeye haendi na fikra za ukweli. Na ninataka tuangalie hivi, wakati nyoka alimuongelesha Hawa katika shamba la Edeni, alitaka kupanda mawazo mabaya ndani yake, na alifaulu kwa sababu alipomuongelesha na Hawa akafikiria, akawaza vile Nyoka alimwambia, na akaona hiyo mawazo ni mzuri, akayaweka kwa matendo. Na baadaye alipoyaweka kwa matendo akamkosea Mungu, kwa sababu kile shetani alitaka Hawa afikirie Mungu ni mbaya. Alitaka afikirie Mungu ni mbaya, na ndio Mungu amewakataza kukula matunda ya miti. Kwa hivyo Mungu ni mbaya, angewaruhusu wakule. Na akajaribu kumshawishi ya kwamba hiyo matunda si mbaya, Mungu ndio mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Hawa alipoyatazama hayo matunda akafikiria hiyo matunda ni mzuri, na akafikiria Mungu ni mbaya. Praise the Lord.
Amen.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza kukuambia hii kitu ni mbaya, lakini badala ya wewe kuona hiyo kitu ni mbaya, unaona huyo mtu ni mbaya. Unaona huyo mtu ni mbaya, unaona hiyo kitu ni mzuri, lakini huyu mtu ni mbaya. Lakini baadaye ukishafanya vile alikuwa amekuambia, unaanza kuregret, unasema kama ningejua ningesikia vile alisema. So Hawa alikula akifikiria Mungu ni mbaya, na baadaye akagundua Mungu kumbe hakuwa mbaya, hakuwa mbaya. Na by the way, watu wengi huwa wanafikiria Mungu ni mbaya, na watu wengi huwa wanafikiria Mungu amewakataza vitu mzuri. Watu wengi huwa hawataki Mungu awaambie kitu ya kufanya, huwa wanataka waende na mawazo yao, na hiyo ndiyo imeletea wanadamu wengi shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo tunapoangalia wrong thinking, sijui kama unaelewa, hata watu watakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya kufikiria vibaya. In fact, many people think there is no heaven. Na hiyo ni mawazo mabaya, kwa sababu Mungu amesema mbingu iko, alafu mtu anafikiria hakuna Mungu, hakuna mbingu. Yaani kwa njia nyingine anasema Mungu anatudanganya. Na Mungu huwa anaacha mtu aendelee na fikira zake, sababu hatimaye atagundua God was right, yeye ndiye alikuwa wrong. Praise the Lord.
Amen.
Ndio Biblia imesema as a man thinketh so is he. Vile mtu anafikiria ndivyo alivyo. Kuna jambo nataka pia tuangalie hapa. One may have negative thoughts because he's more strongly influenced by negative experiences. Unajua, mtu anaweza kuwa na mawazo mabaya kwa sababu amepitia mambo mabaya katika maisha yake. Labda ukiwa mtoto ulizaliwa na ukalelewa na wazazi ambao hawakuwa na uwezo, na kwa sababu hiyo uka experience shida, mkapitia shida katika maisha yenu, na hiyo shida ikakufanya ukafikiria Mungu ni mbaya, ukafikiria kama Mungu angekuwa mzuri, kwa nini hangetutoa kwa hii shida? Kama Mungu angekuwa mzuri, kwa nini akaruhusu hii mambo kufanyika? Na kwa hivyo hayo mawazo mtu akiwa nayo yanajenga ngome ndani ya maisha yake na yanamwambia Mungu ni mbaya, Mungu ni mbaya, alifanya hivi, Mungu ni mbaya, Alituachilia, Mungu ni mbaya, hakutusaidia, Mungu ni mbaya. Lakini yanakuwa ni mawazo mabaya ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Na mawazo kama hayo yakiwa mabaya kwa sababu ya experience na yale mambo mtu amepitia, yanafanya mtu ana mtazamo mbaya kuhusu Mungu. Lakini Biblia inasemaje kwa experiences kama hizo? Katika Romans, Warumi, Romans chapter 8 verse 28 inasema hivi, Romans 8:28 inasema, "And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose." Biblia inasema tunajua ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanampenda Mungu. Bwana asifiwe. Iko kitu nataka tuelewe hapo. Biblia inasema tunajua, we know. Hata kama experience iwe ilikuwa mbaya namna gani, tunajua mambo yote hufanyika kwa wema. All things work for good. Hakuna jambo lenye Mungu anaruhusu lifanyike kwa maisha yako na lisiwe liko na uzuri. All things work out for good. For good. Lakini Biblia inasema it is not for good to every person. It is for good for those who love God. Mambo yote inatendeka kwa wema kwa wale watu wanampenda Mungu. Kama mtu hampendi Mungu, already ako na negative thoughts. Hampendi Mungu kwa sababu mawazo yake imekataa kumkubali Mungu, na mtu ambaye mawazo yake imekataa kumkubali Mungu hawezi, mambo haya hayawezi kuwa yanatendeka kwa wema kwake. Inatendeka kwa wema kwa wale wanampenda Mungu, wale ambao wameitwa kwa makusudi ya Mungu. Na nitawapea mfano. Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu anauzwa na ndugu zake, na wanamuuza kwa sababu wanamchukia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wanamchukia kwa sababu baba yake anampenda. Wanamchukia kwa sababu aliota ndoto. Aliota ndoto akawaambia, hiyo ndoto haikuwafurahisha. Baba yake amempenda, hiyo haikuwafurahisha, wakamuuza. Walikuwa wanataka kumuua, lakini baada ya kushauriana wakasema tumuuze atuondokee. Wakauza yeye, na yeye akakubali kuuzwa na akaenda, na aliuzwa pesa kidogo sana, aliuzwa pesa kidogo sana, lakini akaenda. Kwenye alienda kwa Potifa, akakuwa mfanyakazi mwenye hana mshahara, mwenye halipwi, sababu aliuziwa watu wanaitwa Ishmael, na Ishmael wakauzia Potifa, na kwa hivyo Potifa akawa amemnunua kwa Waishmaeli. Hiyo ni kusema yeye halipwi, ashanunuliwa, yeye ni product.
Akiwa kwa hiyo nyumba anafanya kazi, Mungu akampatia fedha, akakubalika. Alafu mke wa Potifa akaanza kumtamani yeye, kwa sababu anamwogopa Mungu, akakataa kushawishiwa. Mke wa Potifa akamshika cha nguvu. Yusufu akatoroka. Mke wa Potifa akabaki na nguo yake na akapiga nduru, watu wakuje wamsaidie, Yusufu anataka kumrepu. Na watu walipokuja wakamkuta na nguo ya Yusufu kama ushahidi. Na kwa hivyo mume wake alipokuja akachukua Yusufu akamweka gerezani. Hakuna makosa Yusufu amefanya, lakini akafungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaangalia experience. Kama kuna mtu angewaza vibaya ni Yusufu. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu angemchukia Mungu ni Yusufu, kwa sababu ameuzwa na ndugu zake. Ndugu zake wamemuuza, hakuna makosa amefanya. Alafu kwenye ameenda amepelekwa jela, hakuna makosa amefanya. Lakini Biblia inasema hivi. Biblia inasema mahali popote Yusufu alienda, Mungu alienda na yeye. Bwana asifiwe sana. Hata wakati aliuzwa kwa Potifa, Mungu alienda na yeye mpaka kwa Potifa. Wakati Potifa alimpeleka gerezani akafungwa, Mungu akaenda na yeye mpaka kwa gereza. Mpaka kwa gereza. In fact, walifungwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kifungo walifungwa na Mungu. Walikuwa wanatumikia kifungo na Mungu kwa sababu Mungu hakumwacha. Hakumwacha. So dakika ya mwisho Mungu akasababisha Farao akaona ndoto yenye hawezi kumbuka, na ni ndoto ya kutisha. Na hiyo ndoto nilifanya Yusufu atoke jela. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaangalia all things work out for good. Hata kama kuenda jela haikukuwa mzuri, lakini kule kuenda jela kulisaidia Yusufu kutoka jela, kukamtoa jela na akakuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. It worked for good. Wacha niseme maybe, hii ni maybe, yaani huenda ikawa haikukuwa hivyo. Sasa I'm trying to imagine. I'm trying to imagine. I'm trying to imagine. Najaribu kufikiria kama Yusufu labda hangeenda kwa jela. I'm trying to imagine kama angekuwa prime minister. Najaribu kuimagine angepata hiyo position namna gani kama hangeenda kwa jela, kwa sababu ndoto haingekuja na angetafsiri, na kwa hivyo Farao hangemhitaji. Hiyo ni imagination, najaribu kuimagine, lakini Mungu alitumia hiyo experience yake mbaya kumuinua kwa kiwango cha juu, kwa sababu anampenda Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu atatumia experience yako mbaya kukuinua kama unampenda Mungu. Anatumia that experience yako ile mbaya, mahali pale uliumia, mahali hata ungesema Mungu hakuna, mahali hata ungesema umefika mwisho, mahali hapa ungesema umechoka, mahali hata ungesema hutaki kuendelea. Mungu anatumia hiyo experience hiyo kukuinua Kwa sababu mawazo yako si mbaya. You are not thinking wrong. Maana uko na haki ya kusema Mungu ni mbaya, lakini umeamua kusema Mungu si mbaya. Hakuna wakati Yusufu alisema Mungu ni mbaya, hata akiwa kwa hali gani, kwa sababu ndiye akatae ushawishi wa mke wa Potifa. Alimwambia, siwezi fanya kitendo kibaya namna hii mbele ya Mungu wangu. Alikataa. Akiwa pale gerezani, wakati wale wafungwa wawili waliota ndoto, aliwaambia Mungu peke yake ndio ako na uwezo wa kutafsiri ndoto. Na kwa hivyo katika kila hali alikuwa na acknowledge God. Hakuruhusu wrong thinking na negative thoughts ku affect matendo yake. Nataka tuangalie Romans chapter 12. Tusome mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Biblia inasema hivi, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and the perfect will of God. Kile Biblia inatuambia ni hivi, tusifanane na dunia hii, msifananishwe na hii dunia. Unajua, na iko kitu nataka niseme kidogo juu ya dunia hii. Biblia ikiongea juu ya dunia huwa inaongea juu ya system. System, vile mambo inafanyika hapa kwa dunia, kwa sababu hiyo ndio ina affect thinking na actions ya watu. Vile mambo inafanyika, dunia iko na system of doing things. Kuna vile inafanya mambo na vile dunia inafanya mambo ina affect vile watu wanafikiria na ina affect vile watu wanafanya, kwa sababu kila mtu angetaka kufanya kama mtu mwingine, na kwa hivyo itabidi afikirie. Praise the Lord.
Amen.
So the Bible says this, Biblia inasema hivi, do not be conformed. To be conformed is to be like, to take a pattern of. Tusifanane, inasema msifananishwe na ulimwengu. Ikiwa mtu ameokoka, number one, ajue yeye sio wa hapa duniani. Number one, ajue hivyo, yeye sio wa hapa duniani. Ajue ako na kwao. Sawa sawa, ajue ako na kwao na ajue kwao mambo inafanyikanga namna gani kwao, na vile mambo inafanyika kwao sio vile inafanyika kwa dunia. Mama mwingine alienda Zimbabwe kusoma. Alitoka tu hapa Kenya akaenda Zimbabwe kusoma. Alipofika Zimbabwe akakuta watu wa Zimbabwe wanakula katapila.